Na kwa njia nzuri. Unaweza fanya hivyo kwa njia ipi? Kwa kuweza kutuma pesa yako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800. Paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Sasa wakati huu ni wakati mwafaka pote pale ulipo, tupokee bao letu la asubuhi. Bao la asubuhi. Bao hili linakuja kukusaidia wewe. Natamani kuuza haraka sokoni. Wewe ni mfanyabiashara, na mimi leo nakupatia mbinu 5 za kuharakisha mauzo yako katika soko lako. Katika ushindani mkubwa kwa sasa katika soko, msikilizaji, ni muhimu sana kuwa na mbinu za ziada ili kufanya mauzo makubwa. Na mimi nakupatia mbinu hizi 5. Ubora wa bidhaa yako. Ubora ni silaha kubwa ya mauzo. Bidhaa au huduma yako ikikidhi matarajio ya mteja, itajiuza yenyewe bila wewe kujitahidi sana. Watu wakipata kitu kizuri, wanapenda kukieleza kwa marafiki na familia zao, ili kwa njia moja inakufanyia matangazo bure kupitia maeneo ya wateja wako. Kumbuka kuwa ubora hujenga jina na heshima sokoni. Ubora unajenga jina na heshima sokoni. As a radio station ya Radio Fortune Africa, tunasimamia kukuimpact, kukuempower na kukuinspire. Tunakupatia ukweli na burudani. Hatujawahi toka kwenye hiyo misingi. Sasa yule mtu ambaye anataka kuwa impacted atatutafuta. Anataka kuwa empowered atatutafuta. Anataka kuwa inspired atatutafuta. Kwa sababu programming yetu sana sana ukichunguza zinaguza katika maeneo hayo. Bei ya bidhaa. Wateja siku zote wanapenda thamani bora kwa pesa yao. Hata kama bidhaa yao ni ya kipekee, bei ikilingana na hali ya wateja wako, unakuwa umefungua mlango wa mauzo mengi zaidi. Weka bei yenye uwiano mzuri kati ya kile ambacho unakiuza mteja anapata na anacholipia. Wateja wanatamani au wanapohisi wamesave pesa wanaridhika sana. Soma mind ya mteja. Namba 3, muonekano wa bidhaa yako. Wewe tu ingia kwenye mtandao, tafuta Radio Fortune Africa, utaona vile tumepangilia kazi. Unavutiwa kwa sababu tunakulenga wewe. Na hatutaki hata unatumia bundles zako bure, unapata kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha. Muonekano wa bidhaa yako. Muonekano ni kitu cha kwanza kinachomvutia mteja kabla hata hajajua undani wa bidhaa. Anaangalia tu nje, anaangalia packaging. Tengeneza vifunganisho, packaging nzuri kwa vya kuvutia, rangi zinazovutia macho. Kwa mfano nembo yetu ya Radio Fortune Africa, kuna pale gold, kuna pale red, kuna pale samawati, kuna pale gold, dhahabu, kuna pale nyekundu. Hiyo ni rangi ambayo ukiangalia unatamani kwanza, unatulia kwanza. Dhahabu iko pale, samawati iko pale, kama wenyewe unasema blue. Alafu baadaye unatazama tu vizuri, unaona pale kuna nyekundu na uweupe. Ni rangi ambayo mtu anavutiwa nayo, rangi inayovutia macho au mazingira mazuri kama unatoa huduma. Muonekano mzuri hufanya bidhaa yako ionekane na thamani zaidi na huwafanya wateja wachague kwako hata kama kuna wengine sokoni. Namba 4, urahisi wa kupatikana. Yaani ukiingia tu Google tafuta Radio Fortune Africa, tunapatikana. Na haijakuwa kazi ya siku moja, ni kazi imechukua muda. Ukiingia hata sasa hivi tumekuwekea link tree ya Radio Fortune Africa.
Yaani kila kitu kiko tu pale. Ukiingia kwa Linktree unapiga, unapata tovuti iko pale, unapata website, apps ziko pale, unapata pale kuna Facebook, kuna kila kitu pale. Ili ndio usihangaike kutafuta kule kule. Urahisi wa kupatikana. Mteja akiona ni rahisi kupata bidhaa yako, atachagua kwako badala ya kusubiri na kuhangaika kwingine. Toa njia rahisi ya upatikanaji kama huduma ya delivery, malipo baada ya kupokea mzigo au kuwa na vituo karibu na wateja. Kadri unavyopunguza kikwazo cha usumbufu, ndivyo mauzo yanavyoongezeka haraka. Mungu alitusaidia kule mbele tutakuwa tunasema tunahitaji watu wa kuja internship, kuja kujifunza kazi. Ile siku tutasema tu hivi watu, kwa sababu kwenye email wanaandika wanataka. Lazima kwanza tujenge product. Product ikaa imekaa vizuri, hata watu wanaangalia wasema bwana, hiyo product ndio tunataka. Jina linatangulia kabla ya sisi kwenda kwenye field. Lakini shida ya vijana wa siku hizi wanataka sana kuona pesa mfukoni. Hawataki kujenga product. Na product haijengwi na siku moja. Kuna kauvumilivu fulani lazima ukuwe nako kwa kila kujenga product ndio baadaye uende kwenye field. Tafuta huduma za delivery, malipo baada ya kupokea mzigo au kuwa na vituo karibu na wateja. Kadri unavyopunguza kikwazo cha usumbufu, ndivyo mauzo yanavyoongezeka haraka. Kitu cha tano, shuhuda za watumiaji wako, social proof. Hakuna kitu kinachojenga imani sokoni kama sauti ya mteja iliyoridhika. Weka wazi ushuhuda waliotumia bidhaa au huduma zako kupitia picha, video au maandishi. Hivi karibuni Mungu akisaidia tutaanza kukuja na kuwa na WhatsApp group yetu ama WhatsApp namba ambayo namna hiyo unatoa sauti, unazungumza uko wapi. Wateja wapi wanapoyaona wanapata udhibitisho kuwa biashara yako ni ya kuaminika. Hii ndiyo sababu makampuni makubwa hutumia watu maarufu. Pata watu wanatumia watu maarufu, wanatumia maselebu, watu maarufu au wateja kushuhudia, kwa sababu ya imani ndiyo inauza zaidi. Ni mbinu ipi unayohitaji ufafanuzi zaidi? Niandikie barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Na hiyo ndio bao la asubuhi.